Ilikuwa unaenda kwenye harusi ile?
Kwa hiyo
Hii hapa ya leo.
We.
umemwambia aongee na mwenzio kwanza. Kwa hiyo mwenzio akakukubalia ndio umetoka umekuja. Angekataa usingekuja.
Ndio maana kumbe unaolewa.
Anasikiliza. Anasikiliza.
Na sisi tunakuombea kila laheri, ndoa tunayo. Kwa sababu tunamjua Manara hana mama. Yaani tunaamini kwenye hilo kwamba haina shida. Lakini haujapata wasiwasi kwa historia ya Haji Manara? Kwa muda mfupi tu tumemwona Ruby, tumemwona Rushaina, tumejua wengine waliokuwepo na vitu kama hivyo. Wewe haijakupa hofu sasa nitakaa kweli hapa?
Sijapata kwa sababu hata mwenyewe nishapitia huko. Kwa hata ingebidi apate wasiwasi kwangu. Kwa sababu mimi bado mdogo na nimeshapitia hizo ndoa ngapi?
Ah, okay.
Mbili.
Mbili. Kwa mwingine pia akisema huyu mbona kaolewa mara mbili, ana shida gani? Kwa mimi I know kwamba mimi nilipitia 1 2 3, najua kilichotokea. Yaani na uwezi kuaminisha watu kwamba mimi mbona niko hivi, mbona niko sawa. Unajua vitu vinaendaga tu yani hivyo, vinatokea tu. Kwa hiyo sijapata wasiwasi. Kitu ambacho naamini maybe anaweza kawa yeye ana shida au watu wake wana shida, you never know. Lakini mimi nimeangalia mimi pia. Mimi mbona nimepoteza hizo zote mbili na sina shida, sina na watreat hivyo kama ninavyosema, naishi nao vizuri, lakini imetokea bahati mbaya yeye tumeachana huko zimefeli.
Umeachika. Lakini wamekuacha.
Kwa hiyo simhukumu mtu kwa mambo yaliyopita, huwezi jua amekutana na nini. Yeah.
Kwa hizo wewe sio kwamba zinakushughulisha na uko tayari kwa lolote.
Mimi hainipi shughuli.
Umeona maneno?
Kama mbwai mbwai.
Wacha bwana.
Kama yake kuacha akuache.
Kuolewa kupo, kuachwa kupo, kuachana kupo. Ni maisha.
Unajua anasema tumekutana kati hiyo. Yaani wewe umetoka.
Siombei, lakini naomba Mungu tusifikie huko. Sababu mimi pia nimeshajifunza vitu vingi. Sidhani kama itafikia mpaka hatua hizo tena za kupigana. Japo hata huko nilipotoka sina ambavyo nilifanya mpaka vikasababisha mtu kunipiga. Labda unakuta tu mtu ana mkono tayari automatically ameshazoea labda kupiga watu. Na huku nilipo siombei Mwenyezi Mungu kwa sababu sinaga sababu zinazompelekea mtu kunipiga. Yaani mimi hata tukikaa hapa pembeni nikakwambia kwa nini nilipigwa, mwenyewe utachoka. Yaani there is nothing, hakuna kitu ambacho kinamfanya mtu asababishe anipige. Hakuna.
Sawa, tuliona nguvu yako kwa Dullah Makabila. Swali langu la pili, tuliona nguvu yako kwa ex wako, sipendi kumtaja kwa sababu mwenyewe hupendi nimtaje. Dullah Makabila, uliinua mdomo wako ukamwambia kata nywele rasta sitaki, na yule bwana akatumia dakika 15 akazikata rasta. Je, kwa Haji Manara huyu ambaye tunamjua yupo kwenye mpira sasa hivi na yupo kwenye udaku, tutegemee mabadiliko yoyote baada ya yeye kuingia kuwa rasta pale kwake?
Haja atapaka piko muda si mrefu. Piko. Kwa muda si mrefu tamuona na kokoto.
Swali la mwisho, utampiga kokoto. La mwisho, lakini si la mwisho kwa ubaya. Zai, unaonekana watu unaofanya nao kazi wana slide in kwako sana, na ndio maana ex wako alikupiga kwa sababu sio mwanamke wa kuzidisha na mwanaume mmoja. Hili linakuthibitisha vipi mahusiano yako mapya haya sasa hivi?
Makuu.
Kwa sababu inasemekana watu wengi unaofanya nao movie wanajiweka kwako. Kuna wengine ma DJ wamejiweka kwako wakati uko na wakati uko na Dula walikuwa wamejiweka kwake, na ndio maana kisa sababu nyimbo yako ya kufanya video wewe ulikuwa unachepuka sana. Ukisema unaenda kushuti, basi ndio basi
Sio kweli. Kwanza unasikia, sina hiyo hulka ya kuwa na mahusiano mengi. Mimi nikiwa na mahusiano ni hilo hilo, na ndio maana hata nawezaga kuexpose mtu ambaye ana mahusiano mengi, huwezi kuta ameposti mwanaume wake au mwanamke wake. Yaani inakuwaga shida sana. Lakini ukiona mpaka mtu yuko open, anaweza akapost akafanya chochote akasema huyu ndo mwanaume wangu au huyu ndo mwanamke wangu. Huyo mtu mheshimu ndugu yangu, hali ni tete sana. Na sijawahi kudate kazini, listen, sijawahi kujihusisha na mahusiano na mtu ninayefanya naye kazi hata siku moja. Yaani sijawahi.
DJ yule hujawahi kudate naye.
Sijawahi kujihusisha na mahusiano na mtu yoyote ninayefanya naye kazi. Wote naheshimiana nao, tunaishi vizuri, tunacheka, tunafurahi, lakini sinaga mahusiano na watu kazini. Na mimi nikiwa kwenye mahusiano, mwanaume wangu ananipeleka location na ananifuata. Na watu wangu wa location anajuana nao, yani akinikosa mimi atampigia fulani, atampigia fulani, tutaongea. Yani nakuaga hivyo.
Kwa hiyo masuala ya kuwa ulikuwa unatoka na DJ
Kakataa Mwijaku, unarudi hapo hapo.
Sio kweli.
Ameshakataa, amesema hicho kitu sio kweli.
Sio kweli.
basi, au ndio alikuwa maswali yangu ya msingi. Natarajia kumuona Haji akiwa na piko.
Inshallah.
Haya bwana Mwijaku, tunakushukuru sana, lakini kuna swali mimi limeongezeka hapo la kukuuliza, maanake nilikuwa nakupa nafasi sasa ya kusema chochote kwa mashabiki wako na nini kabla hujasema kwa heri. Tumeona Manara akiwa na mitala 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 mitala, vipi kwako ikitokea mitala?
Na ikitokea kanioa afu akaoa mke mwingine, inshallah nitampenda yeye na mke wake.
Yes. We huna shida na mitala? Okay.
Utampenda yeye na mpenzi wake na mke wake.
Na mke wake.
Swali langu mimi nataka nikuulize timu gani wewe?
Nakupenda wewe.
Mimi
Na huyo bwana kwani?
timu gani? Hapo kwenye timu kidogo kuna mushkili.
Kivipi? Eh?
Simba huyo
Simba kumbe. Sasa mushkeli unatokea hapo ukisema wewe Simba. Au unamuogopa Manara kwa sababu ya Yanga? Eh?
anamuogopa mume,
Hey, kwani anakukataza kuwa na timu yako?
Anakukataza usiwe Simba?
Hamna, hajawahi.
Eh.
Wewe ni timu gani?
Bado timu yangu mtaijua.
Wewe sema timu yako.
Mtaijua.
Yaani ZAIYLISSA jamani, kila kitu unajishaua ZAIYLISSA kumbe.
Hivi unajua Manara yule mke wake yule
Mimi nilikuwa sijui kama unajishaua. Yupi?
alikuwa Yanga wakati Manara Simba. Unakumbuka?
Nahida
Nahida yeye. Kwa hiyo ukumbini pale ilikuwa Yanga wananyanyuka na mke wake ananyanyuka. Manara anaishia tu kumwangalia, hana cha kusema. Ilikuwa ukumbini hiyo.
Ndio maana yake.
Kwa kuna upande ulikuwa wa bi harusi na kuna upande ulikuwa wa bwana harusi. Na akasema nitamhamisha huyu atakuja huku. Kabla ya kumhamisha ndio hivyo wakahamishana wote.
Umeona eh?
Wewe timu gani?
Timu yangu inajulikana. Inajulikana.
Sisi hatuijui.
Siwezi kuongea, kuna vitu vinaendelea kwa hiyo siwezi kuongea vya kikazi.
Unataka kubadilisha timu?
No, hayo mambo ya timu si mambo ya tu ya entertainment.
atakuwa na dili la jezi,
Maanake kubadilisha timu ni ngumu kama kubadilisha kabila,
atakuwa na dili la jezi.
Kabila hivyo hivyo.
kwamba haiwezekani kubadilisha kabila.
Unaweza ukajitahidi lakini ukashindwa.
Haiwezekani.
Gea alikuuliza swali pale off mic, ungemuuliza sasa hivi.
Swali gani?
Umemuuliza alikwenda kule, kashatambulishwa.
Nilikuwa nakuuliza mama yake Haji tayari anakufahamu mkwe, ashakuona live.
Sijawahi kuonana naye.
Haujui kuonana naye? Anakuona tu naye kwenye mitandao.
Anaona tu kwa
Naona rohoni anasema nimezaa.
Mama alisema ile shughuli ya Uchina ndo ya mwisho.
Sasa wazazi unajua wazazi nao saa nyingine wanachoka.
Wanashoka.
Sasa ndo mtoto lakini akinyea kiganja huwezi kukata.
Ndio hivyo. Kwa hiyo utajitahidi wewe uwe wa mwisho kwa Manara.
Inshallah heri kama Mwenyezi Mungu atapenda.
Kama itawezekana.
Kama itawezekana.
Tulimuuliza jana Dula kwamba amemfollow Manara, amesema amemfollow na anaona kila kinachoendelea. Wewe bado umemfollow Dula?
Sisi tulini muda huo.
Ulimblock. Wakajisemea wenyewe mambo ya kublock.
Ila nimetoa, unajua mimi nikiachaga vitu viende, yani inakuwaga sina kinyongo na mtu.
No.
Yani nime unblock kila sehemu, anaona naona ko maisha yanaendelea fresh kabisa.
Ushamaliza.
Aya, Mwijaku, hatuna la ziada. Tunakushukuru sana, wasalimie huko China.
Kashaondoka.
Ameshaondoka. Kenda kutafuta wigi lako Gea.
Yaani nitakuwa sina raha mimi
ZAIYLISSA, lolote la
Sana mashabiki zangu. Nawapenda wanaonipenda, nawapenda wasionipenda kwa sababu wanabadilikaga. Kuna mtu leo anakuchukia, atakutukana, kesho utakuta amekusifia huyo huyo. So waendelee kunisapoti na wasihukumu mtu au wasijaji kitabu kwa ganda la nje. Haumjui mtu ndani yukoje. Mimi watu wanaonijua kwa nje wanaweza kanitukana sana wakaongea chochote, lakini mtu ambaye ananijua vizuri anajua mimi ni nani. So wasihukumu mtu kwa maisha yake ambayo yanaonekanaga tu nje, kwa sababu tunapitia vitu vingi. Huwezi ukakaa ukamuelewesha kila mtu kwamba kuna 1 2 3. Kuna vitu tu vinakuwa personal na unakaa navyo kimya, unameza, maisha mengine yanaendelea, ndo maisha. Yeah.
Kwa ni hayo tu kwa mashabiki wako.
Ni hayo.
Basi asante sana, sisi tumekuverify.
Shukrani.
Taarifa Husna Bray. Kwenye ndoa kuna watu wengine wakiachana inaweza kuwa gea ni hasira, chuki, mnakuwa kama mnablokiana, mna vitu vinakuwa ni vingi kwa sababu ya hasira.
kwa sababu ya hasira. Mambo ni mengi.
Alafu ukichukua muda kidogo ile hasira inatua, maisha yanaendelea, unaona upendo unarudi, labda wakati mwingine mnazungumza. ZAIYLISSA sasa hivi kwenye upande gani? Bado chuki unayo kwenye upendo, vitu vimeisha?
Mi tukiachana na nikasema tumeachana, ile mwanzoni inakuwaga lazima una hasira, lazima unakuwa na chuki fulani hivi.
Ah, okay.
Lakini ukikaa ukaheal ukapona, ile inaondokaga. Na ili maisha yaendelee ni lazima utoe vitu moyoni.
Sawa.
Ukiwa na vitu moyoni huwezi kufanya vitu vingine.
Ikitokea Dula kukupigia simu sasa hivi unaweza kupokea?
Halo, habari yako, unaendeleaje? Tulikuwa mke na mume.
Hatuwezi kuwa mnaga maex ambao wanakuwa marafiki, hakuna.
Yupo Gardner na nani?
Na ile sidhani, lakini kwangu mimi hamna urafiki.
Na Jide.
Sasa huyu uliokuwa naye unamwambiaje? Kwamba amenipigia na ananisalimia au ananipigia labda kama uko single.
Na hamna mtoto wake. Mna mtoto? Hamna mtoto.
Hatuna, yani anakupigia simu anataka nini, mnaongea salamu gani?
Salamu tu yani.
Ile habari za saa hizi.
Anataka nini? Ajue nini?
Kwanza nakusalimia.
Huo unafiki.
Kwa hiyo hilo haliwezekani.
Hamna. Haliwezekani.
Karibu tena.
Manara TV.